Pale mwanariadha wote wakiweza kuzungumzia maandalizi yao. Kumbuka kwamba Kenya itakuwa inasaka kuona kwamba inatuma kikosi zaidi kilichoshiriki Olimpiki za mwaka 2020. Maanake 2020 tuliweza kuwakilishwa na kikosi cha wanariadha 7 na tukaweza kufanikiwa tu kutoa nishani ya shaba katika mbio za mita 1500, hasa kwa hawa wanariadha wanaoishi na changamoto hasa ya kutembea. Kila la heri kwa timu hii inayoondoka nchini siku ya Ijumaa wiki hii kuweza kusaka tiketi. Lakini moja kwa moja tukitoka pale tuweze kuangazia hasa tuzo ambazo zinaweza kuwapa hawa wanariadha na wanamichezo tofauti ambao hasa waliweza kufana katika msimu wa mwaka 2023. Nazungumzia tuzo za Soya ambazo zimeratibiwa kuandaliwa Februari 23 na hasa zitakuwa zinashirikisha wanamichezo tofauti, timu tofauti na zitakuwa na vitengo tofauti tofauti. Tuweze tu kuangazia hasa kitengo cha mwanamichezo bora hasa mlemavu, tuone nani humu ndani ameweza kushirikishwa na je, iwapo ameshirikishwa ama ameteuliwa kuwania tuzo hii ataweza kutamba mle ndani na kusepa na tuzo. Anayeongoza hasa kuweza kuteuliwa humu ndani ni Asiya Sururu. Huyu ni mpiga makasia, ameweza kukuwa na msimu mzuri 2023. Unakumbuka mwezi Oktoba aliweza kuweka hasa rekodi ndani ya pale siku nne. Rekodi ya kwanza aliweka pale Oktoba 7, siku nne baadaye akaweka rekodi nyingine, na hii ikaweza kumpa hasa nafasi kubwa ya kuweza kufuzu katika Olimpiki za walemavu kule Paris, Ufaransa, ambazo zitakuwa zinaandaliwa mara tu baada ya Olimpiki za wale wanamichezo wenye uwezo wa kutembea kukamilika. Mwingine ambaye yupo kwenye orodha hii ni Jane Ndenga ambaye yupo kwenye mchezo wa hasa wheelchair tennis. Huu ni mchezo wa hasa tenisi kwenye magurudumu. Purity Kandie yupo pale anashiriki hasa Olimpiki za hawa walemavu. Kisha Nancy Chelangat ambaye yupo, huyu ni mwanariadha mwenye ulemavu pia ameweza kujumuishwa katika orodha ya wanamichezo ambao wanawania tuzo hii ya pale wanamichezo walemavu bora nchini msimu wa 2023 ama mwaka 2023. Ruth Chemgor anafunga orodha hii akiwa anashiriki katika mashindano hasa ya wale wanamichezo wenye ulemavu hasa wa kusikia, ama wanasema kwamba kwa kimombo Deaf Olympics. Pale mtazamaji, ukiangalia tu orodha hii kwa haraka haraka, pengine unahisi kwamba kuna uwezekano nani akakwenda nyumbani bwana na tuzo usiku huo.
Kitu ambacho kinanifurahisha kwanza, wacha kusema nani atakwenda nayo, ni kwamba wamekumbukwa wanariadha wale Asiya Sururu, mpira wa makasia, na ni kitu kizuri kwa sababu hatuzingatii sana masuala ya wanamichezo bora walemavu ama wale wanamichezo, kwa sababu umesikia kocha mwenyewe anawaomba washikadau wale wawekezaji waje wawekeze kwenye mchezo kama nafikiri hapa atakayeshinda sawa, lakini baada ya hapa Mberia tuweke kiki kikosi kama tunaweza tukawapa kikosi kizuri kabisa kwenye tuzo za Soya, tuwape hawa wana michezo bora wale wote hao ambao wako hapa, tukitaje kama kikosi kizuri cha mwakani, na tuseme kwamba walituwakilisha mwaka 2020. Ndio hatukujizolea mengi, lakini tangia uanzilishi wa michezo ya walemavu mwaka wa 1972 hatujaizingatia sana, kwa sababu ukizungumzia kama Henry Wanyoike, Mary Nakhumicha 72 ana tuzo nyingi zaidi, na alizungumza pia akiwa kule Uchina wakati fulani akipokea tuzo, akasema kwamba mchezo ama wana michezo wenye ulemavu hawajazingatiwa sana.
Ambaye ana tuzo nyingi zaidi.
Kwa hivyo nafikiri tuanze kuwazingatia, kuangalia kwamba wanaweza wakatuletea medali kama wale wengine.
Wanaweza wakatuletea medali.